Alhamisi hii ya tarehe 3 mwezi wa 12, mke wa Bahati, msanii wa nchini Kenya Diana Marua, amesema kwamba atausema upande wa story wa kile ambacho kimetokea. Kama ambavyo tumekuwa tukiripoti hapa ni kwamba Bahati pamoja na Diana Marua wameachana, na kilichotokea ni kwamba Diana amemunfollow Bahati katika Instagram, amefuta picha zao zote kwa pamoja, lakini pia amebadilisha jina na sasa anajiita Miss D. Kwa hiyo amekuwa akionesha dalili zote kwamba yeye na Bahati hawako pamoja kwa sasa. Kuna kitu ambacho kimetokea, kuna rumors kwamba Bahati sio mwaminifu. Kwa hiyo amesema Alhamisi hii itakuwa ni saa 4 asubuhi atafunguka upande wake wa story hiyo. Amesema, "I am forced to tell the side of my story tomorrow at 10 a.m. #DianaSpeaks, kwamba nimelazimika kusema upande wa story yangu kesho saa 4 asubuhi, kwamba Diana ataongea kueleza situation nzima ilikuwaje. Lakini kabla ya kuweka posti hii ambayo ameiweka usiku mida kama ya saa 5 kasoro hivi Jumatano hii, aliweka posti kama mbili ambazo zinaonesha vile vile kwamba mambo si mambo katika familia ya Bahati. Aliweka tu picha hii hapa afu akaandika, "Are you a house owner, agent or someone that can connect me with spacious apartment around Kilimani? Kindly DM me and include photos ASAP." Hapa inaonekana ni kwamba anatafuta nyumba, kwa anatafuta dalali ama mwenye nyumba ambaye anafahamu nyumba iliyopo maeneo ya Kilimani huko Nairobi nchini Kenya, na kama yupo basi MDM ili waweze kufanya biashara. Dalili hapa ni kwamba huenda anataka kufungasha virago kuondoka katika nyumba ambayo alikuwa anaishi na Bahati. Kama hiyo haitoshi, ameposti picha akiwa amembeba mwanaye na kuandika, "It might have shaken me, but I will not let it break me. Thank God we don't look like what we have been through." Anachosema hapa ni kwamba inaweza ikawa imenitikisa, lakini sitoacha inivunje. Sante Mungu, hatuonekani kama vile ambavyo tumepitia. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba yeye alikuwa anapitia mambo magumu katika ndoa yao. Lakini kikweli kila mmoja anashangaa kwa sababu ni hivi karibuni tu mapenzi yalikuwa kama yote, na mpaka watu wakawa wanaona wivu kwamba wow, Bahati anajua kupenda huyu mwanaume, mbona anamspoil sana mkewe? Sisi wanaume wengine mbona kama hatuwafanyii hivi wapenzi wetu au wake zetu? Kwa hiyo ni kama vile alikuwa anawa-inspire sana couple wengine, lakini kumbe nyuma ya milango iliyofungwa mambo sio mambo. Na ndio maana hapa anasema kwamba wamepitia mambo fulani magumu bila shaka, lakini sura zao hazionyeshi hivyo, na ndio maana kwenye picha ametabasamu hapa. Kwa hiyo tusubiri saa 4 Alhamisi hii atazungumza vitu gani, stori yake ikoje, nini hasa kilitokea. We will wait.